Ahmed Ally, habari za wapi hivi sasa?
Za Angola hivi sasa.
Habari za Angola, na unasikika ndani ya Kipenga hivi sasa ya East Africa Radio. Poleni na safari, na Watanzania mashabiki wa Simba wanapenda kufahamu hali ya kikosi baada ya safari nzima hii ya leo na nini mnakifanya hivi sasa baada ya kuwasili Angola.
Ya kwanza tumewasili salama, hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumewasili hapa majira ya mchana, majira ya saa 8 kwa huko nyumbani ni kama saa 10 hivi, maana tumepishana masaa 2. Na mara baada ya kuwasili, vijana wakaelekea hotelini moja kwa moja kupumzika, na jioni majira ya saa 1 huku sawa na saa 3 kwa sasa huko nyumbani, watafanya mazoezi mepesi katika bwawa la kuogelea kwa ajili ya kurejesha miili katika hali yake sawasawa. Kesho Ijumaa, Mungu akituamsha salama, tunategemea kuanza program ya mazoezi katika uwanja ikiwa ni tayari kuelekea mechi yetu dhidi ya Bravos do Maquis. Niseme tu ya kwamba tuko salama na tuko tayari kwa ajili ya mapambano.
Na kwa upande wa Dar es Salaam hivi sasa, ukizungumza hali ya hewa utazungumza hali ya joto. Vipi huko ambapo ninyi mlipo kwa sasa, hali ya hewa ikoje?
Na huku nako joto ni kali kama la Dar es Salaam tu, yani kama tuko jikoni vile. Joto ni kali sana tangu tumewasili majira ya mchana, yani haitofautiani kabisa na Dar es Salaam kwa ufupi.
Okay, na pengine mapokezi ya timu kwa ujumla, namna ambavyo imepokelewa na namna ambavyo mazingira yalivyo kwa ajili ya kuendea mchezo husika ambao ninyi mmejipanga nao.
Ya mapokezi yamekwenda vizuri kwa maana ya kupata mapokezi kutoka kwa wenyeji wetu Bravos. Wametimiza mahitaji yote ya kikanuni ikiwemo kuja kutupokea airport pamoja na kusaidia na kuwezesha yale yote ambayo wanahitajika wao kuyafanya, na kila kitu kimekwenda sawa sawa.
Mchezo wa kwanza mlicheza na FC Bravos hapa Benjamin Mkapa, mkaondoka na ushindi wa bao 1-0. Mnavyosikia fununu za wapinzani wenu huko nchini Angola, pengine wanauzungumziaje mchezo wa tarehe 12 dhidi ya FC Bravos?
Hatujapata fununu kwa sababu hatujaingia mtaani kuzitafuta, lakini tuseme tu kwamba kwa kinachoonekana ni kwamba mpinzani wetu Bravos do Maquis, yeye moja kati ya silaha yake kubwa ni kupata ushindi nyumbani. Ukiangalia mpaka sasa wote tumeshacheza michezo minne na Bravos amecheza michezo minne. Katika michezo minne Bravos ameshinda michezo miwili nyumbani, amefungwa miwili ugenini. Maana yake ni kwamba Bravos anapokuwa nyumbani kwake hapa Angola anakuwa ni mpinzani katili sana, mpinzani mgumu kweli kweli, na anapokwenda nje ya nchi nchini kwao anakuwa mtu fulani laini hivi, anagawa utamu. Kwa hiyo Bravos anapokuwa nyumbani kwake ni muhimu, ni kwake lazima apate ushindi, na ndio maana haishangazi ameshinda michezo miwili yote akiwa hapa nyumbani kwao. Lakini achilia mbali hii miwili tu ya hatua ya makundi, rejea hata mchezo wake na Coastal Union wakati wanawania kufuzu kuingia makundi, alifunga Coast hapa nyumbani kwake, lakini alipokuja Dar es Salaam alifungwa. Maana yake ni kwamba anapokuwa nyumbani kwake anapambana kupata ushindi. Simba tumekuja Angola tukijaribu kupata ushindi kwa mara ya kwanza mbele ya Bravos katika uwanja wao wa nyumbani, kitu ambacho ni kigumu sana, lakini kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya na ubora wa timu yetu tuliyokuwa nayo, tuna imani tunakwenda kuvunja mwiko wa Bravos kutopoteza nyumbani kwao.
Sawa, Ahmed, umesikika kwa mashabiki wa Simba na wasikilizaji wa East Africa Radio, lakini na miongoni mwa maswali ambayo tunapata shida kuyajibu humu ndani ni kuhusiana na usajili. Imesalia wiki moja dirisha dogo la usajili kufungwa, lakini kwa wekundu wa Msimbazi kumeonekana kupo kimya sana. Nini kinaendelea hivi sasa katika masuala mazima dirisha dogo?
Usajili sio fashion.
Kwamba dirisha la usajili likifunguliwa basi lazima usajili. Usajili unasajili kulingana na mahitaji, kulingana na matakwa ya timu yako. Ukiangalia Simba hivi sasa imejitosheleza kwenye kila eneo. Maana yake ni kwamba hatulazimiki kuwa na pressure ya usajili. Tumemsajili Elie Mpanzu kwa sababu timu yetu ilikuwa inahitaji mchezaji aina kama yeye, na kwa mantiki hiyo kwa sasa tumekamilika kwa asilimia kubwa na tuko tayari kuendelea kupambana kwa sababu aina ya wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo wa kutusaidia kutimiza malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Na mind you Stara, wapo wachezaji wengine ambao tuko nao Simba ni wachezaji bora sana, lakini bado hawajapata nafasi ya kucheza. Mtu kama Valentino Mashaka bado hajapata nafasi kabisa ya kuonesha ubora aliokuwa nao. Mtu kama David Kameta Duchu bado hajacheza hata mchezo mmoja msimu huu. Tunaye mlinda mlango Ayub Lakred, tunaye Aishi Salum Manula, tunaye Hussein Kazi. Wote hawa ni wachezaji wazuri ambao bado mpaka sasa hawajapata nafasi ya kucheza. Sasa kama hawa tuliokuwa nao tu pamoja na ubora waliokuwa nao, lakini bado hawajapata nafasi ya kucheza, kwa nini sisi tujitie stress ya kutaka kutafuta mtu mwingine? Kama tutasajili mchezaji Stara, atakuwa mchezaji mwenye kiwango bora sana anayekuja kuleta athari ya moja kwa moja ndani ya timu yetu.
Ndiyo, na huyo ni kutoka nchini ama ni nje ya nchi?
Sijajua.
Sawa Ahmed, kabla ya kuondoka hapa, kuna swali lingine ulisikie.
Ahmed, habari za jioni ndugu yangu.
Salama salama.
Bwana, umemtaja hapa Ayub Lakred kama mmoja kati ya wachezaji wa Simba Sports Club ambao mpaka hivi sasa hawajapata bahati ya kucheza. Swali lililopo mezani, mna ingizo la mchezaji mpya wa kigeni Elie Mpanzu. Simba ilikuwa ishatimiza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni wakati dirisha dogo linafunguliwa. Je, ni mchezaji gani ambaye amepisha usajili wa Elie Mpanzu kwenye idadi ya wale wachezaji wa kigeni?
Hata sijui.
Hatumuoni Joshua Mutale, je, ni yeye?
Joshua Mutale Budo SGR yupo. Jana alikuwa mazoezini Mo Simba Arena, lakini kwenye programu ya mechi yetu ya tarehe 12 dhidi ya Bravos hakuwa sehemu ya mpango wa Mwalimu Fadlu, na hivyo akawajibika kubaki Dar es Salaam kusubiri mechi ya Constantine.
Ahmed, swali la mwisho kwa upande wangu, mechi ni muhimu mnayoendea dhidi ya Bravo. Mnahitaji alama moja tu kufuzu.
Ni kweli.
Je, viongozi wa Simba kuna motisha yoyote wamewapa wachezaji kama ambavyo huwa tunafahamu bonus kadhaa, labda mamilioni ya pesa?
Unajua timu ndogo ndo zinakuaga na hizo motisha za kutangaza tangaza kila mechi. Sisi tunapoanza msimu wachezaji tunawaambia kabisa tunakuwa tumeshatengeneza sera yetu ya mambo ya fedha ndani ya klabu yetu, na sera zetu, wacha niwaibie tu siri kidogo. Kwa mfano, mkishinda mechi ya Afrika, mechi ya kimataifa, mkishinda ugenini kuna bonus yake. Mkishinda mechi ya kimataifa nyumbani kuna bonus yake. Mkipata sare nyumbani kuna bonus yake. Mkipata sare ugenini kuna bonus yake. Kwa hiyo ndiyo structure yetu sisi ambao tumejiwekea. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mchezo, wachezaji wanajua tu tukishinda mechi hii tunapata bonus kiasi fulani, tukipata sare tunapata bonus kiasi fulani, tukifungwa tunakuwa tumeula wachuya. Kwa hiyo wanafahamu kabisa program nzima ya masuala ya fedha ndani ya klabu yetu.
Ahmed, sisi tukushukuru sana, lakini neno gani ambalo naacha nalo wana Simba ambao wanategea sikio Kipenga kwa hivi sasa?
Tujipange, tujiandae, tupambane. Mechi ya tarehe 12 ni ngumu, lakini kwenye nguvu moja hakuna kinachoshindikana.
Sawa, tukushukuru sana na tuwatakie maandalizi mema huko mlipo.
Asante sana.